Nadhani wenye hekima mkinitazama mimi na kakaangu tayari mnajua nani jamani, si mnanielewa? Kwa hiyo kwa hali hii hapa, mimi heshima yangu iko pale pale kwa kakaangu Haji. Kuna vitu ambavyo amenifundisha, amenielekeza kaka Haji, ukarimu na kadhalika. Nadhani mimi nishikilie mema yake tu alionielekeza, lakini si matamshi makali ambayo ameyazungumza. Na katika maisha inapotokea rabsha ni vizuri ukakumbuka mema. Mimi nakumbuka mema zaidi ya kaka Haji. Na hata tukiangaliwa sema tulinganishwe, japo atanisamee kwa umri, yeye ni kakaangu. Kwa hiyo hapana shaka tuwe tunazungumza kitu ambacho kina ukweli. Ya, na wembe ni ule ule. Hapa ni bandika bandua.
Iftari ya jana bwana, jioni tukaona video kupitia Instagram, familia ikipata iftari na ndugu jamaa na marafiki, Haji Manara pamoja na mke wake Zailisa.
Ndio.
Hapo hapo Maimartha ametoka kuchapisha gazeti kwamba tokea harusi ya Hamisa Zailisa amemkimbia Haji.
Ndio.
Akasema kama lakini Zailisa jana tumemwona kwenye iftari.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli, umemwona jana Zailisa amerudi kwa mume wake Manara chungu cha kwanza. Nikiandika habari, hebu isomeni vizuri. Zailisa amerudi kwa mume wake chungu cha kwanza. Sasa jana kilikuwa chungu cha ngapi? Na ukweli wao wanajua. Wanafahamu yote hayo. Na Zailisa nimechati naye mimi, amenipigia. Zailisa anagombana.
Hatari.
Kanipigia na karipia sana, ila kuna jambo aliniomba nami nikatekeleza. Unajua inafika wakati sisi wote ni wanawake. Mwenzako akikuomba unaangalia kama una uwezo nalo, unamsikiliza. Kuna jambo aliniomba, lakini
Alikuwa ufute ile video.
aliniomba, lakini nikamuuliza wewe uliondoka ukaenda wapi? Akaniambia sasa nikwambie wewe kivipi? Ziko chatting zetu mimi na yeye, lakini ukweli ni kwamba aliondoka, na si furaha kwangu au hata kwa ndugu zake na familia. Nadhani ilikuwa ikisumbua hata familia. Hilo swali ilikuwa likisumbua hata familia, na nadhani amerudi baada ya kuona sasa jambo limeisha. Na inasemekana moja kati ya mambo ambayo yalimuondoa kwenye nyumba ile ni habari za kusema kwamba kaka Haji kwa sasa yuko tayari kuoa mke wa pili.
Zailisa hataki kuletewa mke.
Hajapendezewa na hilo. Nadhani mbali hao nadhani kuna hao mengine, lakini hilo ndilo. Na ni habari ambayo lazima niwaambie jamani, ninapopata habari kama hizi nikamwambie nani? Jamani, mnataka niwe nani mimi zaidi ya mwanahabari?
Ulipata uthibitisho gani kama Zailisa alienda kwa Dulla Makabila alivyoondoka kwa Haji?
Uthibitisho upo, na kwa namna hii pia naomba niwaambie waandishi wa habari wenzangu, jamani, msiwe wavivu kiasi hichi. Kila kitu nifanye mimi, msiwe wavivu kiasi hiki. Lakini fahamu kwamba Zailisa tangu harusi ya Hamisa hajarudi kwake mpaka chungu cha kwanza. Kuna wema ambao nimeuona binafsi anao Zailisa. Kwanza nimeona anajielewa, anajua haki ya mwanamke kwa mumewe ni nini, anaheshimu pia suala la ndoa, anaheshimu pia hata utu wake. Anaheshimu. Kuna Zailisa ana kitu.
Lakini wakati huo huo anachepuka na Dulla. Yaani pamoja na hizo heshima lakini anachepuka na Dulla.
Subiri. Zailisa ana kitu. Nadhani hizi habari za Dulla utafika wakati mwafaka tutajionea kwa macho. Tusiwe na haraka nazo sana. Itafika wakati tutajionea kwa macho. Lakini kifupi nilivyomuona mke wa kakaangu Haji Zailisa, ana ubinadamu, ana mahaba. Sio wanawake wote wanaweza wakamkumbuka mume kipindi cha Ramadhani jamani, Ana kitu Zailisa. Ndio.
Inawezekanaje?
Lakini kama umesema umeshazungumza tayari na Zailisa, imekuwaje akaja kukuattack tena ulivyo post ile post ya Haji na kumwambia mume wake akushughulikie?
Hivi aliniataki?
Vibaya.
Alisemaje?
Maana vingine alisemaje?
Kuna matusi ambayo sio vizuri kuyazungumza. Matusi ya kiutu uzima kabisa.
Matusi ya kiutu uzima kwamba
Hatuwezi yasema mbele ya kamera.
Amekutukana sasa.
Amenitukana. Jambo la Zailisa na Haji Manara, hebu mniachie, mimi nawaweza wale. Unajua kaka Haji ni kaka yangu. Yeye ni mmoja kati ya wasemaji ambao walinitoa, ama niseme alinitoa Simba alivyohamia Yanga, na mimi nikaenda Yanga. Na nilikuwa mmoja kati ya wanawake ambao tuliingia naye uwanjani pale wakati Yanga inamtambulisha Haji Manara. Kwa hiyo iko jinsi ambayo mimi nawaweza. Kwa hiyo jambo la Zailisa na Manara niachieni mimi, nawaweza.
Zailisa akamwambia mume wake akushughulikie inavyostahili.
Kwani kushughulikiwa ndo kushughulikiwa gani na Ramadhani hii? Sasa kaka Haji mimi ataniweza kunishughulikia?
Ndio huko huko.
Jamani, shughuli gani mnayosema?
Ndio hiyo hiyo.
Jamani niambieni.
Hiyo hiyo.
Ninaweza kushughulikiwa mimi?
Nasema inawezekana kuna kipele kidogo kinakusumbua.
Mie tena huyo. Mimi sio mtu wa kukebehi watu. Najitahidi sana nisipite nje ya mstari wa maadili ya kazi yangu. Kwa hiyo ninapozungumza jambo likawa la ukweli, najua kabisa kuna watu watareact, najua kabisa kuna mahala ambapo au kuna maneno ambayo nitaambiwa. Kwa hiyo moyo wangu baridi, narudia tena, niachieni mimi kaka yangu Haji Manara, niachieni wifi yangu Zailisa, mimi nitamalizana nao, hapana shaka. Ni watu waungwana sana wale.
Hebu tujazie hapo. Inawezekana Haji hafurukuti kwa Zailisa kwa sababu kama ameweza kuondoka nyumbani kwa zaidi ya wiki na amerudi akampokea tu akaendelea na maisha, maana yake amemkamata. Haji amekamatika.
Ndoa zina madhila. Mtu na mkewe wanaweza wakagombana mpaka ukashika kichwa ukasema hapa hakuna ndoa, lakini baada ya muda wakasameheana, wakarejeana. Kuna habari nilizipata mimi wakati kaka yangu wa Haji anaishi, ilikuwa ni Mbezi hapa. Ilisemekana walikuwa wakikosana mpaka mwenye nyumba akamwambia, jamani nyinyi bwana, mimi hapa siwawezi, naomba muhame. Ugomvi wao ulikuwa unakuwa soa kitoto, timbwili linakuwa zito siku kitokea kaka yangu na kwa habari za uhakika ambazo mimi ninazo.
Timbwili zi.
Na nimeshuhudia jana ile simu alionipigia Zailisa, sio mchezo. Zailisa anachamba jamani, kweli mtoto wa Mbagala yule anachamba maneno.
Sawa. Kapokea kichambo kizito.
Lakini mimi napenda kuwa muungwana, naiheshimu sana kazi yangu. Narudia tena, sitapita nje ya mstari wa kazi yangu, na hivi ndivyo ambavyo nimejiwekea. Kwa hiyo hata uje na nini, mimi nitaangalia, je, nimepita kwenye ethics zangu? Yeah.
Inawezekana Zailisa hana furaha na maisha ya ndoa na Haji.
Ana furaha bana, karudi mwenyewe, hajashushwa na winchi pale.
Kama hana furaha sasa anaendaje kwa Dula?
We kuwa mke wa Haji Manara mchezo.
Anaendaje kwa Dula sasa?
Sasa si sasa mbona umemng'ania sana Dula?
Sasa naona anaheshimu sana ndio na anaenda kwa Dula.
Inawezekana kabisa watu hawa wakawa wanapendana, na Haji na Zailisa wanapendana. Wewe kumvaa mtu kichwa chake unaifanya sketi soma Sahara. Kwa hiyo wanapendana hawa watu. Na kuwa mke wa Haji Manara sio kazi ndogo, sio mchezo, heka heka.
Hebu zungumza na Dulla Makabila sasa kuhusu mke wa mtu. Mke wa mtu Sulu.
Jamani. Dula mtu mzima anajielewa, anajua nini anafanya. Ya, nini naweza nikasema hivyo. Na hata ikitokea zaidi ya haya, Dula anajielewa, anajua nini anafanya.
Yale ambayo amekuwa akiimba mara nyingi kwenye nyimbo nyimbo kuhusu kumrudia Zailisa, inawezekana siku moja tukaona rasmi sasa.
Hapo sasa naomba niwaachie nyinyi, kwa sababu mtu anaenda mpaka studio anaimba, jamani, anaupeleka kwenye mitandao ya kijamii. Kaka yangu hasemi lolote. Kwa nini aseme lolote nikizungumza mimi? Kwa hiyo jamani, ifike wakati mniache nifanye kazi yangu. Sina neno na mtu yoyote. Ndio.
Okay, Maimartha, kuna posti nyingine umeishare pale kwenye ukurasa wako kwamba nashindwa kunukuu maneno vizuri kuhusiana na kwenda kwa mganga, maneno ya mganga fulani, yes.
Ndio. Ndio. Kondoo nane wamechinjwa.
Yeah, kondoo, yes.
Watu wanapendana mjini jamani, nyie hamtaki.
Na kuna nikaona Baba Levo pale amekuattack kidogo na kusema kwamba Diamond Anakuchekea sana. Yes.
Mimi siatakiwi na mtu yoyote. Yaani mimi ni zaidi ya bina takdi.
Yes.
Siwezi kuatakiwa na mtu yoyote. Kitendo cha Baba Levo kuja pale kuzungumza aliyoyazungumza, mimi binafsi naona maneno yale ya mwanamke mmoja kuchinja kondoo 8, ilhali tu amfanye kaka yetu Nasibu awe wake peke yake, inaonekana yanamgusa Baba Levo. Yeah.
Sasa umechinja kondoo na hata ndoa hujapata. Sasa kondoo amefanya kazi.
Sasa hapo majibu na maswali mnao nyinyi, lakini kondoo 8 wameangushwa ili mradi mtoto wa Bi Sanura atulize ball akae na binti peke yake. Jamani, watu wanapendana mjini. Na Ramadhani hii halahala, hii Ramadhani naambiwa ni dua tu, mambo ya uganga no. Ndio.
Hatari.
Hatari.
Kuna Maimartha, kichambo tu kikakufanya ukafuta ile posti. Watu watasema umesurrender.
Ngoja nikwambie, mimi mtoto wa kike na hulka ya kike na nidhamu. Mimi mke wa mtu nimeolewa na wadogo na dada zangu na nini. Anapokuja mtu akakuomba, naomba for a purpose, why not? Na kile ambacho kiliandikwa, kulikuwa kuna posti nyingine iliyokuwa inafuata, kiliripotiwa kule. Kwa hiyo unaona wakati mwingine ni ustaarabu tu na uungwana wetu sisi watoto wa Mama Samia kusikilizana. Atakuja mtu atakwambia naomba maji ya kunywa, jamani mtamnyima?
Hapana.
Na
Hapana. Haya Maimartha, naomba utuambie huyo mtu anachinja kondoo ni nani?
Wewe unataka kumjua?
Nataka kumjua.
Kamuulize Baba Levo, manake Baba Levo tayari kashakasirika. Sijui kwa nini kakasirika Baba Levo. Baba Levo kashakasirika na B Levo ba fundi manyumba. Baba Levo unajua ni kakaangu, ni moja kati ya brothers town ambao tunaheshimiana, lakini kwa hili mimi amenipa vyeo, naona kama ameshajua na habari hizi anazo. Sasa kwa nini usemi Baba Levo? Wewe unasema ya Alikiba tu, kwa nini usemi haya? Zungumza guys, we have to talk sometimes.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.